Ah, vipi?
Sasa hizi
Safi, nilikuwa na mitego mitego yangu. Wewe niambie ndio.
uko kwenye mawinda.
Ah, wewe tuendelee, niambie.
Sasa bwana blaza, nilikuwa na issue moja naomba tuongee.
Niambie, mimi sio mzee wa issue.
Sasa blaza, bwana, kuna maneno nasikia hapa katikati kwamba nasikia ndo maana nazipata, lakini bado sijapata ufumbuzi.
Ah.
Nilikuwa natafuta chanzo ili nikipata chanzo nitafute solution. Sasa kuna maneno nimeyasikia kutoka kwa mke wangu. Wewe mke wangu, eh?
Ngoja kwanza. Umesema kutoka kwa nani?
Kutoka kwa mke wangu unamsumbua, unamtongoza. Blaza, umekosa nini? Wewe unataka nini wewe?
Sasa kwa hiyo na mimi mke wangu akiniambia bwana, Katunga anakutongoza. Kwa hiyo mimi nichukue maneno ya mke wangu nimsikilize. Yaani wewe acha ubwege. Acha ujinga. Huwezi kusikiliza mwanamke ukagombana na wanaume wenzio. Kwa hiyo unasikiliza maneno ya wanawake. Eh? Kwa hiyo unakaa kabisa na akili zako unamsikiliza mwanamke. Mwanamke atagoina akasikilizwa. Mwanamke hasikilizwi, wewe utagombana na wanaume wenzio. Umesikia? Mwanamke siku zote akija na maneno yake msikilize, acha hapo hapo. Wewe unataka kugombana na watu kwa ajili ya wanawake? Acha ujinga bwana. Mimi nafikiri unaniletea maada ya maana. Kumbe baada ya mwanamke umeambiwa kitu na mwanamke.
Wewe mzee, mimi nakuja kukwambia jambo la msingi, unaniona mimi nakupotezea muda. Eh? Wewe
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa. Kwa watoto wa shule uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa,
Mama, nilikuwa nakutafuta wewe.
Ulikuwa unanitafuta unajitafuta.
Nilikuwa nakutafuta wewe. Nikupe tu habari kwamba nikupe tu hizo habari kwamba bwanako unajitamba naye.
Ushanipata.
Oh, nina bwana ananipa mihela, ananilipia kodi. Nishamchukua. Nimekuweza, sijakuweza, nimekuweza.
Hey. Nicheke kwanza mie. Bwana unaye na umepigwa naye mchana kweupe hadharani tena baa. Mimi mwenzako bwana ni ananijali, ananipenda, ananipetipeti. Tena warai nikikutana naye ndo ananiweka kifuani, ananipepea. Hataki hata nisemwe wala nisemwe na mtu yoyote. Wewe nani?
Eti sio kila siku fumaniana ba. Mama, umeona na kovu wapi? Wapi umeniona mimi uso wangu umeharibika? Eh?
Umeambiwa fumania ndo kovu.
Waa!
Bibi we! Taarifa zako zote ninazo mtaani unasikika wewe. Sasa endelea kutembea na bwana za watu.
Kuhusiana na nini?
Alikufuma yule, so mimi nikikufuma mimi. Bwana wewe.
Wewe umejikuta shebeshe sana umeenda kumchukua bwanangu ananipa vihela.
Hey.
Sasa ni hivi, nishamchukua wewe bwanako anayekupa vijihela wewe. Mama, sijui utajitafutia wapi na utajipatia wapi huko.
yani usumbufu tu, kila kona uhalifu tu, tumenyosha na mikono juu, yani umechokwa.
Na hasira na wewe unajua. Unaweza kusikiliza.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa. Kwa watoto wa shule uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa.
Unajua bwana mke wangu, mimi nimekuita hapa kuna jambo limenikwaza sana. Unaelewa? Jambo limenikwaza sana. Mimi sio wa kutembea njiani natukanwa mimi. Unaelewa?
Sasa mme wangu, kama umetukana uko njiani, ndio unakuja unaanza kunilaumu mimi au kuniambia kwamba jambo limekukwaza. Sasa mimi kosa langu nini hapa?
Mke wangu, haya mambo umesababisha wewe mwenyewe. Kwa sababu nishakwambia mambo ya wadada hapa mtaani achana nayo. Lakini unajifanya unielewi. Hebu angalia sasa, mimi nadhalilika mtaani. Nadhalilishwa. Matusi kibao natembea natukana kwa sababu yako wewe. Mambo gani sasa? Yote mimi inashuka sasa kwa sababu gani?
Hizo ni changamoto za maisha mme wangu. Mimi siwezi kukubali kuona watu wanagombana nisiwasuluhishe. Wewe siwezi kuridhika na mambo kama hayo. Wewe unaweza?
Kwa hiyo sasa umekuwa mshauri na wewe wanawake. Nakuuliza sasa umekuwa mshauri wa wanawake? Nishakwambia hiyo tabia acha. Hebu ona sasa, tunadhalilika, natukanwa. Mimi mpumbavu. Sasa heshima yetu tulikuwa tunaheshimika iko wapi?
Basi naomba unisamee mme wangu, sitorudia tena.
Ah, mimi sitaki bwana. Na hiyo tabia iache nakwambia. Na kama utaendelea nayo utaona.
Nimekuelewa Mungu. Sasa unaenda wapi? Kielele tena jamani.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa. Kwa watoto wa shule uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa.
hapa nimekwambia ule mgomba ule ukate ule. Uingize ndani, mwisho anze kujipitisha pitisha wanafunzi hapo wachomoe ndizi.
Utaukata.
Alafu ile swala leo liniambia kuhusu Dr. Konje. Jana nimekutana naye.
Afadhali. Ehe, mkaongea nini?
Mama yangu alichonijibu, mkeo muongo, usimsikilize mwanamke, mwanamke asikilizwe. Akanitupia maneno kibao yenye shombo. Nikasema hivi huyu mzee hivi kwani ananichukuliaje? Nikatamani nichukue jiwe nimbamize.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Tumchukulie tu hatua.
Tumchukulie hatua gani?
Tumpeleke kwa mjumbe.
Yaani sawa hata kama kupeleka kwa mjumbe, yule mzee mimi nimemuundia tume.
Usifanye hivyo bwana mume wangu.
Unamhurumia?
Utaua bure.
Sawa, kwa mjumbe tutampeleka, lakini kuna issue. Naniliu. Ngoja kwanza nimpokee huyu jamaa.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa.
Yaani Dr. Konje, ujio hapa sio kwamba nimekuja kwa kufurahi. Jana nimetoka kupigwa barabarani na wale wanawake zako. Kisa za kesi zako za ajabu ajabu. Na bado mbona haitoshi la nitapa kwa kweli mkeo anikute aanze kunipiga.
Yaani iko hivi, sikiza nikwambie. Umeona? Kwa hiyo tatizo lenu nyie, nini nimesikia taarifa za kweli mmepigana, mmefanya nini? Sawa. Na tumeenda kule mara watu wanatuona barabarani tumesimama nini, umeona? Sasa hapa mimi mke wangu ameondoka na wiki mbili hayupo.
Unaweza kuniambia mkeo hayupo?
Hayupo. Kasikiza sikiza maneno ya watu hapo ameondoka. Umeona? Hasa na mimi nyumba yangu haijazoea kukaa bila mwanamke. Umeona mama? Sasa cha kufanya ina maana nimekuleta hapa wewe. Kwa hiyo utakuwa unakuja kwa vipimo na kupima. Unakuja unakaa siku tatu na kuangalia unatoka. Na huyo mpaka nikuone kweli unaweza kukalia nyumba ya Dr. Konje.
Kama hivyo sawa, nitakuwa vizuri. Nitakuwa nakuja usijali.
Lengo la kukuleta hapa ili kuondoa yale matatizo, mara umepigwa, mara umefanya nini, umefanya nini, hivyo.
Lakini una hakika mkeo hatorudi?
Wewe tulia, mimi ndio baba mwenye nyumba. Na maamuzi yote hapa. Sawa?
Haya basi sawa, ndio hilo tu.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa. Yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu.
Sasa hizi.
Sawa. Sawa. Kwanza hebu tulia. Unajua dogo unapenda kulopoka lopoka sana. Oh, si nini unanichukulia mke wangu, unanichukulia mke wangu, unamchokoza mke wangu. Mimi mke wako wa nini wewe? Mke wenyewe ananuka shombo, anapigana masufuria masizi nini, masufuria makoko. Eh? Useme na kuchukulia mkeo. Umeona vitu vyangu hivi? Yaani huyu hajui kupika, eh? Hajui kuosha vyombo, hajui masinzi ni nini. Ndio vitu vyangu ninavyochukua. Uwe na adabu siku nyingine, sawa? Hebu nenda zako bwana huko. Sio unakutana na watu unaanza kuwapigia pigia makelele. Hapo hana akili wewe.
Hajielewi kabisa. Nashindwa kufuatilia maisha yake, afuatilia maisha ya watu.
Achana naye bwana, hebu twende.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa. Yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa.
Sasa hizi jirani.
Shemeji, kwema?
Wema.
Mke wako yupo?
Yupo ndani.
Nikajua hayupo, tuingie hata ndani tukapiga story tule nini, maisha mengine yaendelee.
Sasa ndo vizuri, mke wangu yupo, atapika, nitakula.
Wanawake tunavyojijua, eti nikae meza moja mimi wewe na yeye tunakula, apike chakula kabisa. Wanawake tuna roho za hivi.
Mimi sipo, natoka, kuna sehemu naenda. Nyinyi mtapika, mtakula kama una njaa.
Sasa umependeza. Sijui unaenda wapi mwenyewe.
Kuna sehemu naelekea, unanijua hapo juu, kuna mission naenda kufanya.
Ah, sawa, hamna shida. Sema shemeji umependeza.
Asiniambie mke wangu nimependeza we. Yaani vitoto vya mtaa huu bwana. Shobo shobo na umeza watu.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa.
Sasa kama nilivyokuambia, yaani wewe kesho kutwa uje nyumbani kwa kesho kutwa, sawa?
Niambie. Nitakuja, si unajua pale nyumbani nina kazi kazi, kesho nikiamka na usafi wa choo.
Unasafisha choo.
Zamu yangu, si unajua mambo ya kupanga tena.
Sasa afu nikwambia, yaani wewe vyoo watumie watu wengi, kila mtu anatumia afu udeki. Ndio nini sasa?
Si unajua tena mambo ya upangaji, lazima sheria ushurutishwe.
Sasa kwa nikwambie cha kufanya wewe ni hivi. Fanya nionyeshe tabia nzuri, niridhishe ili uhamie pale kwangu. Usishe kwambia hamna mtu pale. Utakuwa una deki choo tunachotumia mimi na wewe.
Usijali, najitahidi kufanya hivyo. Nitajitahidi, si unajua tena.
Basi sawa, mimi kuna sehemu nawahi kidogo, tutawasiliana, sawa?
Aya, poa, bye.
Samahani, naomba kuuliza. Hivi yule baba unamfahamu vizuri?
Yaani hadi mtu unasimama naye basi ujue namfahamu.
Oh, basi vizuri kama unamfahamu. Lakini yule baba sio mtu mzuri. Yaani kwa ushauri wangu tu, ningeomba uachane naye, mazoea naye yule baba. Sio mtu mzuri, atakuja kukuharibia maisha yako. Ukizingatia bado ni mtoto mdogo sana.
Nisikize nikwambie. Nashukuru kwa ushauri wako. Ni mzuri sana, nitaufanyia kazi. Ila uko nyumbani kwako nahisi kuna watoto kama mimi. Ungejaribu kuwashauri wao ushauri unaonipa mimi, huenda wangekuelewa. Usipende kuingilia mambo ya watu, sawa?
Yamekuwa hayo.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa.
Ndugu zangu, habari za saa hizi. Kwanza niwapongeze kwa kuja. Asante. Tumeitana kama wana eneo hili kutokana na kuna baadhi ya mambo ambayo hayaendi sawa, sababu kuna watu wanafanya vitu ambavyo kwa kweli kwenye jamii havipendezi.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wamekuwa wauni, wanafanya mambo yasiyofaa, wanachukua wake za watu, wengine wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo kama kitongoji tumeona bora tuwaite ili tuweze kuwekana sawa na kubaini ambao wanajihusisha na hayo mambo.
Mjumbe, hapa sio kutafuta anayehusika na hili jambo. Anayehusika na hili jambo anajijua kabisa. Cha msingi hapa weka swala wazi. Yaani wewe mtu mzima ovyo inatakiwa leo azalilike hapa hapa.
Swala sio kumdhalilisha. Hapa tunachofanya ni tunawekana sawa. Kwa kifupi, bwana Dr. Konje, wewe unahusika na hili swala. Yaani minong'ono ya watu wengi hapa, mimi kama mjumbe nilikuwa kwa heshima yako na heshima yangu nilikuwa najitahidi sana kukufikia hizi habari, lakini kutokana na kuwa sasa naona hata wewe mwenyewe kila nikisubiria utajirekebisha, naona ndugu yangu ujirekebisha, lakini watu wengi wanalalamika juu yako Dr.
Sasa bwana
Konje.
mjumbe, sikiliza. Mimi nachokusema, unajua hapo watu wana wivu. Mimi bwana nina pesa hapa. Yaani ukiangalia hawa watu mtaa mzima wananifikia mimi kwa pesa. Sasa unapokuwa na pesa lazima ufanye mambo mengi.
Lakini kwa nini hawakumtaja Bakhresa, amekutaja wewe? Au wewe una pesa zaidi ya Bakhresa?
Sasa anakaa mtaa huu, anakaa mtaa huu. Mtaa huu watu wana wivu. Mimi siwezi kukaa kwenye kikao cha wivu. Yaani wamenionea mimi wivu.
Sasa mbona unanyanyuka? Kaa chini sasa.
Nataka niwaambie kuna watu wananionea mimi wivu. Walikuja niwakope, si wanikopeshe, si wakukopeshe nikakataa. Sasa wanakuja kwako kuleta maneno ya uongo. Mimi siwezi kukaa kwenye kikao kama hiki.
Kwa hiyo ngoja kwanza Dr.
Nitakufuata kwako. Mimi nimemaliza.
Konje.
Wewe sasa ungetaka tumalize kikao.
Sasa hizo dharau wewe mzee. Alafu huyu mzee anadharau sana mzee huyu.
Ungetaka umalize kikao, kwani unaondoka?
Sasa unaenda wapi?
Alafu hizo ni dharau hizo kabisa.
Alafu sana wewe mke wangu wewe jiti yake kelele kila siku.
Kwa nini amemdanganya?
Sasa kelele
Hapana.
Umeona sasa?
cha nini mtu asiambiwe?
Mimi nafikiri Dr. Konje.
Siambiwe. Wewe watu vitu vya watu unaachana navyo.
Gani sasa mtu anaambiwa ukweli hapo
Yaani huyu mzee huyu, yaani mjumbe anatakiwa yaani umchukulie hatua huyu
Kumkanda makofi.
Mjumbe
mzee.
Nilikwambia wa
usimchekee yule.
Mimi nitadili naye, mimi nitadili naye.
kumkanda huyu.
Huyu mchukulie hatua mzee.
Wala msiwe na wasiwasi, nitadili naye.
Haiwezekani anatembea na wake za watu bwana.
Nitadili naye.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa. Yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa. Yani usumbufu tu, kila kona uhalifu tu, tumenyosha na mikono juu, yani umechokwa.